Nibarige mirocho nijo bahoraha nibaroe kirunde airanjo nibarige mirocho nijo bahoraha nibaroe kirunde airanjo oh nibarige mirojo nijo bahoraha nibaroe kirunde anyampawonge nibanyanjire jamani nijo bahora nene nibaroe kirunde nakikuonge nibangongere nene Yesu nijo bahora hanyeka nibaroe kirunde masikofu bonge nibanyanjire jamani nijo bahora nene nibaroe kirunde achungaji bonge yu nibanyanjire nijo bahora nene nibaroe kirunde airanjo nibarige mirocho nijo bahora nibaroe kirunde.
Exclusive interview za Singida Gospel pamoja na mtumishi wa Mungu Njagamba. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje kufika katika studio za Singida Gospel?
Najisikia furaha sana kwa mara ya kwanza kufika katika studio hizi za Singida Gospel.
Aha, kwa nini nyimbo zako nyingi unatumia asili ya Singida?
Niliona nitumie asili ya Singida ili iwe rahisi kuwafikia watu wasiojua lugha ya Kiswahili hasa waliopo katika mkoa wetu wa Singida.
Mtumishi wa Mungu, hongera kwanza kwa ibada nzuri uliyoifanya mwezi uliopita.
Amina, nashukuru sana.
Umefanya ibada ambayo kiukweli mkoa wetu wa Singida tunajivunia.
Amen.
Na tunaona kabisa kwamba katika mkoa wetu wa Singida tuna watu ambao wana misuli ya kufanya kazi ya Mungu katika viwango vile.
Nashukuru.
Hebu tuambie maandalizi ya ibada ile ilikuwaje? Yaani uliwaza nini kufanya ibada ile? Na mtazamaji anasema Singida Gospel anawaza ni ibada gani? Mimi nimesema tu ibada. Sasa yeye ataelezea uliwaza nini?
Ya matazamio yangu ni kufanya ibada za hizi mara kwa mara ili kuweza kuifanya Singida yetu kubadilisha mtazamo ambao watu wanadhani Singida haitawezekana. Kwa hiyo kusudi la ile ibada kwanza ilikuwa ni kuvunja madhabahu ya miungu ya Singida na kusimamisha madhabahu ya Mungu inayodai sifa. Kwa hiyo kama uliangalia pale kulikuwa na kitu kimeandikwa praise and worship our excellence before God. Kwa hiyo tulikuwa tunalenga kwamba madhabahu ya Mungu isimame badala ya madhabahu ya miungu hapa Singida. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuvunja fikra potofu za matamko ya watu wengi. Tunatamani kuipeleka sauti ya Mungu isikike, Singida isikike mbele za Mungu. Kama ambavyo mikoa mingine tunaona watu wanafanya events, unasikia kama Arusha, unasikia Dar es Salaam, unasikia maeneo mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunavunja ile vita ya kwamba Singida haitawezekana. Tunataka kumwambia mtu ambaye haamini kwamba Singida ni ya Mungu, Singida ni mali ya Mungu, na kwa hiyo wako watu ambao Mungu anaweza akawatumia wakiwa pale pale Singida. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jambo la pili, kwamba kuifanya sauti ya Mungu isikike na kuvunja fikra potofu za watu ili wanaokuja Singida watutamkie mema badala ya kututamkia negative.
Ibada hii ambayo tunaizungumzia live recording ambayo umeifanya, ulifikiri muda gani kuifanya?
Ndio.
Au yaani ulishasema kwamba mimi ikifika 2024 nitaifanya ibada, ama tayari huko nyuma ulikuwa umesha plan?
Niliplani kufanya ibada hii ya live kwa muda mrefu, miaka kama mitatu nyuma. Nime struggle sana katika kuifanya ibada ya live kama unavyoona mkoa wetu. Unajua ibada ya live inatumia gharama sana na inahitaji pesa za kutosha, kwa sababu kitu chochote bora na kizuri kinatumia fedha. Kwa hiyo kwenye mkoa wetu ule uwezo wa watu kuamini kwamba wanaweza wakaisapoti Injili, wakasapoti gospel na gospel na yenyewe ikasimama, mwitikio sio mkubwa kivile sana kama maeneo mengine.
Kwa hiyo ibada hii imenichukua muda mrefu sana kueleza ndoto zangu kwa watu baadhi, kuwaomba misaada yao, lakini ilichukua muda zaidi ya miaka 4 5 nashughulikia hili jambo, lakini namshukuru Mungu tarehe 1 Disemba imewezekana.
Live recording imefanyika Singida na mtumishi wa Mungu Njagamba. Nina jambo moja nataka tuendelee hapo hapo.
Ndio.
Tunaona ibada hizi za kusifu na kuabudu ambazo zinaenda live na zinashutiwa hapo hapo na kila kitu kinakaa sawa, ni zinatumia gharama kubwa sana. Kuna mtumishi wa Mungu siku moja, ndugu yetu John Risu aliulizwa akasema kumleta mtu kuja kufanya ibada ya event Tanzania hapa si chini ya milioni 200 na kitu na vitu vingine kukamilisha ile ibada. Hebu tuambie umetumia bajeti gani au bajeti kiasi gani katika ibada hiyo?
Binafsi sikutaka sana kuzungumza bajeti ya event hii kwa sababu kwangu ilikuwa ni sadaka. Ilikuwa ni sadaka kwa Mungu na ilikuwa ni jambo ambalo nilitamani litendeke na furaha yangu limetendeka. Na lakini kwa watu ambao wanajua kupima wanaweza tu wakaiangalia ile event wakajua, kwa sababu kwenye ile event walikuwepo watu kutoka Dar es Salaam, ninavyoona zile vifaa lights zote zilitoka Dar es Salaam. Wale watu wanaorekodi walitoka Dar es Salaam. Dar es Salaam kulikuwa na wageni wasiopungua 10 ambao wale wanatakiwa uwalishe, wanatakiwa walale vizuri, wanatakiwa wale, lakini wanatakiwa ulipie zile za kusafirisha zile event, vile vifaa vya event, zile lights unatakiwa uzilipie. Lakini pia kulikuwa na watu wanatoka Geita, waimbaji maalum ambao walikuwepo, musicians walikuwa zaidi ya, walikuwa 10 pia. Sasa wale nao wanatakiwa uwalaze, wanatakiwa wale vizuri, alafu kuna baadhi ya vyombo ambavyo walikuwa wanavihitaji, pengine unahitaji kuvilipia. Kwa hiyo haikuwa event ya kipolepole, lakini kuna stage kama unavyoona, lakini kuna vitu vingi unaona. Kwa hiyo ni event ambayo ukiitazama kwa namna ya kawaida, kama una akili utajua kuna pesa ilitoka.
Kama milioni 50 fulani hivi.
Yeah. Lakini utajua tu kuna pesa ilitoka. Na kama nilivyokuambia, kulingana na eneo letu la Singida, tunapambana na hizo roho ambazo zinaogopa gharama, kwa sababu vitu vizuri. Kwa mfano, unakumbuka hivi karibuni alikuja yule mwimbaji Israel kutoka kule Rwanda.
Rwanda, yes.
Hebu niambie zile taa zilizofungwa pale Mlimani City. Niambie ile event iliyofungwa ilikuwa haikuwa ya kipolepole ile.
Event kubwa hiyo. Gharama.
Watu waliingia pale mpaka kwa milioni 300,000, milioni 2 mtu analipa.
Gospel inalipa.
Kuna watu wameelewa. Unajua gospel, injili sio kitu cha roho. Injili ni kitu cha gharama.
Zima la uimbaji linahitaji gharama kubwa sana.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Hapa Singida kuna musician na kuna waimbaji. Kwa nini umeamua kutoa waimbaji Geita? Umetoa waimbaji Dar na vitu vingine kwa gharama nyingine. Wewe umeona kitu gani? Ama umeamua kutupa somo gani katika mkoa wetu wa Singida?
Maeneo ya nchi zinazoendelea, watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanakuwa na umoja, wanaungana. Jambo la fulani linakuwa la kwako, jambo la kwangu linakuwa la kwako. Lakini changamoto iliyopo hapa Singida ni ule ubinafsi. Unaenda kwa mtu unamwambia jambo lako kwamba natamani tuungane tufanye kitu kama hiki, anakwambia ndio ya hapa, lakini moyoni anakwambia sitafanya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo mimi kama mimi ninaiona, na kwa sababu hiyo nikaamua sasa, ili niweze kufanikiwa, ili niweze kutoboa, ni bora kuwatafuta wale watu ambao wanaitikia. Kwa kwangu mimi sio Geita, hata angekuwa anatoka Marekani, lakini maadamu anaitikia, mimi nachapa naye kazi.
Aha. Haya sasa nyie ambao mnakuwa mnazungumzia swala zima la kwamba oh, Njagamba ameleta watu ambao wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Geita. Nafikiri utakuwa umemuelewa zaidi. Utayari. Mkoa wetu tunahitaji watu wenye utayari, umoja wa kukamata hili jambo. Kuna somo fulani na najua mmeshalikamata hapo. Mtumishi wa Mungu Njagamba, tofauti na hayo mambo yote na ibada zote ulizozifanya na vitu vikubwa ambavyo umevifanya katika mkoa wetu wa Singida, na wewe ndio mwimbaji ambaye ni alama katika mkoa wetu wa Singida.
Ndio.
Nikisema kwamba alama ni mtu ambaye ukizungumzia tu Njagamba Singida kulingana na jina, Alafu pia wapo waimbaji wengine, kuna John Lisu. John Lisu yeye yupo Dar es Salaam asilimia kubwa, na sidhani kama aishi kufanya ibada Singida, na tunamuomba anaposikia interview hii, tunamuomba na yeye aje afanye ibada hii Singida kuleta uamsho industry ya muziki wa Injili.
Mimi na muda mrefu, mimi napenda sana kuimba. Na nimeanza kuimba mwaka 85 nikiwa na miaka 9. Kwa hiyo mimi napenda kuimba. Mimi nimesotea sana kuimba. Nimepita katika maeneo mbalimbali. Na ni mtu nisiyekata tamaa.
I say.
Ninaamini kwamba iko siku Mungu atatimiza ndoto yangu. Na ndio maana nilipofanya hii event, nia nyingine ilikuwa ni kuachia moyo watu ambao wana ndoto walioko Singida kwamba ndoto zao zitatimia tu.
Yes.
Hata kama iweje zitatimia. Na mimi nia yangu ni kuona kwamba Singida watu wakitutazama watutamkie vizuri. Kwa sababu mimi nimewahi kushuhudia waimbaji wa maeneo mengine, ukimwambia Singida anakuambia Singida, Singida kuna waimbaji. Tuliwahi kumwalika mwimbaji mmoja, siwezi kumtaja jina. Tulipomuita hapa, tulipokuwa tunamuaga alisema sikuamini kama Singida kuna waimbaji. Mwimbaji mmoja mkubwa. Kwa hiyo tuna nia ya kufanya hii event, nia ya hii ibada ilikuwa ni kuvunja hiyo. Na nakwambia imeshavunjika. Sasa hivi tazamia.
Amen.
Na unajua baada ya hiyo ibada ilipofanyika tarehe 1, haikupita wiki, Zoravo alitia timu hapa.
Yes, sahihi.
Kwa hiyo mimi ninaona zile ndoto zangu zimetimia.
Yes. Na hapo hapo tubakie kwenye kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Tunahitaji tupate mambo kadhaa kutoka kwako wewe kama regent wa muziki wa Injili hapa katika mkoa wetu wa Singida.
Ndio. Ndio.
Na tutegemee jambo gani kutoka kwako baada ya ibada hii ya tarehe 1 iliyofanyika?
Kwanza, jambo la kwanza nilisema wakati nafanya hii event. Sasa hivi mimi nimeshaondoka kwenye mambo ya kuplayback.
Ha? Check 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 check.
Mimi nimehama.
Weka CD, kaondoka.
Mimi nahama. Ni afadhali nichukue miaka 2 au mwaka, lakini nipige kitu. Sitaki kurudi tena kule. Nimeshaonja utamu wa live.
Tafadhali kidogo kwa heshima hiyo, naombeni mtazamaji wa Singida Gospel kimoyo moyo mpigie makofi matatu mtumishi wa Mungu Njangamba. Pa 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 pa. Mungu akubariki sana.
Amen. Nimeshaonja utamu wa live. Na ndicho kitu tunatakiwa tufike. Na ndicho kitu ambacho ninakiomba kwenye mkoa huu wa Singida na kinakwenda kutokea. Na nikwambie hapa Singida kuna waimbaji hatari wanaoweza kuitikisa sio Tanzania, dunia.
Sahihi.
Hapa unaowaona waimbaji wakubwa waliopo kule, wengi wametoka Singida.
Sahihi.
Jennifer Mgendi Singida.
Yes.
John Lisu Singida.
Singida.
Sijui kulikuwa na Abiudi Mishori Singida.
Singida.
Kuna waimbaji hata ukienda kiserikali tuna waziri.
Na sasa hivi kuna kijana mdogo kabisa.
Ngoja kwanza, ukienda hata kiserikali waziri wa fedha Singida.
Mheshimiwa mwenyewe.
Yaani ukienda hata kiserikali, yani lazima watu waitazame Singida. Ukienda kwenye nani, Profesa Kitila Mkumbo Singida, na ndo amekamata uwekezaji.
Tunaye
Haya, sijui nenda kwenye, ukiitazama Singida vizuri utagundua kuna miamba, isipokuwa kulikuwa na lipepo tu fulani linazuia. Sasa limekoma, tumeshavunja hiyo.
wakuu wa anga wale waliozuia nili.
Wameshavunja hiyo. Tunatamani kuona Singida ikipaa, na wale waliokuwa wanatunenea vibaya muda wao umeisha,
Yes. Amina. Amina.
watatunenea vizuri.
Ha?
Singida itakuwa ni garden ya mbinguni.
Singida itakuwa ni garden ya mbinguni. Endelea kuchukua vitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Huwezi chagua baba, huwezi chagua mama, huwezi kuchagua mahali pa kuzaliwa. Sasa baba yako ni baba yako tu. Kwa hiyo waimbaji lazima waonyeshe baba yako ni nani. Hata kama kichaa, muonyeshe huyu ndo babangu.
Unaiona wapi Singida katika miaka 5 mbele?
Singida sio miaka 5. Hapa nakupa zaidi ya mwaka na nusu.
Ha?
Mwaka na nusu Singida imeshakamata kasi. Singida inaenda. Hata we mwenyewe hatukuwa na interview kama hizi. Kwa hiyo uwepo wako tu wewe mwenyewe, hii gospel studio yako hii ya gospel, Singida Gospel studio yako tu hii Tayari ni stage nyingine.
Yes. Yes, Singida. Yes.
Huu ni moto mwingine. Huu ni moto mwingine. Tayari Singida imekamata kasi. Watu walikuwa wanatoka hapa. Na mimi nikwambie, mimi ndio mtu wa kwanza kushawishi studio za kurekodi kuwepo Singida.
Ukiwa na maana gani?
Narudia, mimi hapa ndio mtu wa kwanza kushawishi studio ya kurekodi hizi nyimbo za audio kuwepo, na ndiye niliyesababisha ikaja studio inaitwa Cherish Studio. Ndio studio ya kwanza iko pale CCM, na ililetwa na mwanaume ambaye alikuwa ni anatoka Uganda. Na yule jamaa aliniambia nikupe zawadi gani, nikamwambia hapa Singida hatuna studio. Kwa hiyo ninaomba lete studio ili vijana wetu, ndugu zangu, dada zangu, wasisafiri kwenda Dar es Salaam, Arusha, wapi kurekodi. Unanielewa?
Yes.
Sasa ikaja studio inaitwa Cherish Studio. Tukaendelea kuomba. Leo kuna studio ngapi? Ni utukufu kwa Mungu.
Nyingi sana.
Zimejaza kumwaga. Na leo sasa wewe umekuja na TV. Huo ni kwamba Singida sio miaka 5. Mwaka tu na nusu hapa tumepaa. Watakuja. Na nichukue fursa hii kumshukuru sana Zoravo kwa kuja Singida.
Yes.
Huko aliko Mungu ambariki. Tunataka waimbaji wakubwa waje Singida. Singida ina watu na watu ndio sisi.
Singida imebarikiwa. Singida na watu, na watu ndio sisi. Umenifurahisha sana kusema kwamba katika mojawapo ya chanzo cha audio production Singida kimetoka hapa kwa mtumishi wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Na nafikiri kuna vingine pia ambavyo vipo.
Vipo vingi, lakini na waimbaji wengi hawa nyimbo za gospel hizi za mmoja mmoja.
Single artist.
Yeah, wao wenyewe wanajijua wamejifunza kwa nani.
Ha?
Sitaki kusema, wao wenyewe wanajua
Eh?
wamejifunza kwa nani. Na kitu kikubwa kama ninachosema, sisi watu wa Singida tupendane. Mtu akipresent jambo lake tumuendee, tumtie moyo, kwa sababu obviously katika huduma yako you need people, unahitaji watu. Hakuna huduma yoyote ambayo hauhitaji watu, unahitaji watu. Na Singida tukiungana, moto umelipuka.
Huyu ndio baba wa waimbaji Singida. Mimi leo nimembatiza hilo jina, Father Njangamba. Usisahau kusubscribe Singida Gospel. Tunaendelea na interview yetu. Nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa sana na ninaona wapi tunaenda.
Yeah.
Na nimeona wapi tumetoka. Na asilimia kubwa wewe unaelewa historia ya Singida, hasa swala zima la waimbaji.
Yeah.
Hebu tuambie huko nyuma waimbaji mlikuwa mnafanyaje fanyaje mpaka mnafikisha maudhui yenu kwa watu?
Huko nyuma kulikuwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, namna ya kurekodi. Hela unapata wapi? Kweli kijana unaimba, una kipawa sawa, lakini hela unapata wapi? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni namna ya kuwezesha ile hamu yako, ule wito wako utokee sasa, au ile nyimbo yako itokee sasa. Unafanyaje? Mimi namshukuru sana Mungu aliyesababisha hizi nyimbo zangu zikarekodiwa. Anaitwa Josam Ntesibe, ni Mganda. Kumbuka sio Mnyaturu, ni Mganda.
Ni Mganda.
Alikuja hapa Singida, alikuwa anafanya sietiko, akapenda hizi nyimbo zangu za traditional, alinirekodi mwenyewe, alinunua vifaa, ndio hiyo Cherish Studio. Leo inafanya vitu vikubwa, na studio zilizopo Singida zote zinazibidi ziheshimu Cherish.
Na maproducer wengi nahisi wametokea pale Cherish.
Umetokea pale, wameelelewa pale, wakawa wanachomoka wanachomoka, wanaanzisha vitu.
Brother Ima, Mungu akubariki sana. Nimetokea kukubariki tu hivyo. Na wimbo gani ulikutambulisha?
Mimi nimetambulishwa kabla ya nyimbo za Kinyaturu. Watu wengi wanajua labda mimi naimba tu sana Kinyaturu. Mimi naimba hata Kiswahili.
Mimi mwenyewe najua unaimba za Kinyaturu tu.
Kabla ya kuimba hizi nyimbo za Kinyaturu, mimi nina album yangu ya kwanza kabisa inaitwa Mwana Mpotevu. Na hivi karibuni watu wameisahau, natazamia kuitoa ili watu waone nyimbo zangu za kwanza kabisa nilikuwa naimbaje. Na hizo Mwana Mpotevu ndo zilinitambulisha Singida kwa mara ya kwanza.
Na wimbo wangu wa kwanza ulikuwa huu. Na key niliyokuwa naimbia ni hii G. Yule mwana mpotevu aliondoka kwenda kutapanya, tapanya mali, tapanya vyote, tapanya akili, hata na yeye pia akajiuza. Kwa hiyo ilikuwa albamu yangu ya kwanza inaitwa Mwana Mpotevu.
Yes. Potevu.
Nilirekodi FM Studio Dar es Salaam mwaka 2000.
Safi kabisa.
Ya, ndio hiyo ilianza sasa kunitambulisha pale Manyoni. Nikatengeneza na recordings hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nilipohamia Singida mwaka 2000 ndo Mungu akanipa ufunuo wa kutengeneza nyimbo za Kinyaturu. Lakini mimi napenda sana traditional. Sitaimba tu Kinyaturu. Mwakani watu watazamie nitakuja na ngoma nyingine ya lugha nyingine.
I say.
Na nikwambie event hii ya kwangu ina utofauti mkubwa sana kwenye mkoa huu wa Singida kwa sababu imefanyika live alafu ni traditional.
Ngoma ya Kinyiramba,
Alafu ni traditional.
Yes.
Na imefanyikia Singida. Sio jambo jepesi kumfundisha mtu apige Kinyaturu kabisa. Kuvenja kulikitie kusanye yesayo tititi, yani kumtoa mtu ili umfundishe apige hiyo.
Wasukuma walikuwa wanaimba nini zile?
Lakini kwa neema ya Mungu tumeanza kidogo. Tunaamini tutaenda mbali.
Katika nyimbo zako zote nimefuatilia, kuna nyimbo moja napendwa sana hiyo. Yesu, Yesu, Yesu. Afu watu wanasubiriaga pale sijui.
Rununta kwale
Hebu piga kidogo hiyo. Mtumishi ndo tuko naye hapa. Yes.
Yesu, Yesu njoo, Yesu, Yesu njoo, rununta kwale. Rununta, rununta rara, rununta kwale. Antu akose kukwirana, rununta kwale, yeah.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Yes, ni katika kipindi cha interview za Singida Gospel na tupo na mtumishi wa Mungu Njangamba na tunaendelea kufahamu mambo mengi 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 zaidi kuhusu yeye, kuhusu huduma yake. Na ninapenda unapokuwa unaelezea mambo, unapokuwa unazungumza kuhusiana na huduma hii ambayo upo nayo. Na ninategemea mambo makubwa sana kutoka kwako. Na ni jambo moja ambalo mimi nalifurahia kutoka kwako. Na niseme tu kwamba umebarikiwa sana. Na nataka kufahamu ushirikiano wako wewe na waimbaji wa Injili wa mkoa wetu wa Singida kwa sasa ukoje?
Ushirikiano wangu mimi ni mzuri. Siwezi kujua kwa upande wao, lakini ushirikiano wangu mimi ni mzuri. Nashirikiana nao vizuri na nawaunga mkono katika huduma zao. Na mwenyewe uliona katika event hii ambayo ilifanyika, walikuwepo waimbaji wengi ambao waliitikia wito, ambao wanaimba katika huu mkoa wa Singida. Walikuwepo na waliimba, wengine mpaka walitoka kule Manyara walikuja wakaimba. Kwa mimi tu ushirikiano wangu ni mzuri na napenda sana. Na ninapoona mwimbaji mwenzangu anaimba nabarikiwa sana.
Asante sana.
Ndio.
Tuone nini ambacho kitatokea mwaka 2025 kuhusiana na swala zima la uimbaji katika mkoa wetu.
Nadhani kwa sababu wewe mwenyewe umeona kulingana na hii changamoto ambayo tumesema, changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunayo, waimbaji wengi wa gospel walikuwa hawajaelewa umuhimu wa kuwa na umoja.
Ndio.
Wengi walikuwa wanafikiri nikiwa mimi ule ubinafsi ninaweza. Na naona sasa ile hali inaanza kupotea. Watu wanaanza kuungana. Watu wanaanza kuungana, wawili, watatu. Hiyo ni alama nzuri. Kuna watu wawili wanaungana, watu watatu wanaungana. Hiyo ni mbegu nzuri ambayo sasa Singida inakuja.
Asante sana.
Na baada ya kuendelea huko, sasa hivi kuna waimbaji wazuri na wapigaji wazuri walioko hapa Singida. Wazuri sana, wanaimba vizuri sana. Kwa hiyo ni swala la sisi kuamua. Ni swala la mtu kuamua. Na mimi nimeona kwenye eventi wako watu ambao wamenikaribia, ambao sikuwatazamia, lakini wakanisaidia. Dakika ya mwishoni nilikuwa napata changamoto sana juu ya vyombo, lakini baadaye Kori akawa sehemu ya kunisaidia. Kwa hiyo unaweza ukaona Kori ni moja ya zao Ni moja ya zao vijana wanaokuja ni kizazi kipya, lakini kijana ambaye anauelewa.
Chalet Yes.
Na vijana wengi wenye studio sasa wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ninatazamia 2025 tutafanya kitu kikubwa zaidi.
Maua yako ndugu yangu Sha. Na jambo la mwisho, hatutaendelea na interview hii. Tunahitaji tulipate kutoka kwako. Amekuja mtumishi wa Mungu Zoravo. Zoravo akazungumza katika mazungumzo yangu mimi na yeye, akasema kwamba waimbaji wengi wa nyimbo za Injili katika ratiba zao za mwaka huwa hawaikumbuki Singida.
Sawa.
Hii inatokana na nini?
Na kama unavyosema, hii ilikuwa inatokana na mimi nilikuwa nasema wakati fulani sio Singida yenyewe, ni ile miungu, roho. Kila mkoa una roho. Umeelewa? Mikoa kama ya Dar es Salaam mikutano ni mingi, sifa ni nyingi, yale maroho yamepigwa. Ukienda kama Arusha, ukienda kama Mwanza, lakini hapa si unaona alikuwa anakuambia kitu kama hicho kwamba hakuna mtu anafikiria juu ya bajeti ya Singida.
Yes.
Lakini kwa neema ya Mungu sasa kama Zoravo amekuja akakanyaga Singida, hiyo ndio bajeti ya Singida imeshafunguka sasa. Tayari miguu yake iko wapi? Singida. Kwa unaweza ukaona kwamba tayari lile lango, yale maroho yalikuwa yanatuzuia yameachia. Yaani watu wasitumie vipawa vyao kusumbua kanisa. Tumia kipawa kulifanya kanisa lifurahie huduma yako. Kwa mimi nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa Singida. Ninawapenda sana. Naomba tushirikiane katika kuipeleka Injili. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaambia waimbaji wote wanaonisikiliza wakubwa duniani waje Singida. Sasa hivi Singida online mbinguni.
Amen.
Singida ni mali ya Mungu. Singida kuna dhahabu.
Yes.
Singida kuna mafuta ya alizeti. Singida kuna kuku natural. Singida kuna vitu vizuri. Niwaambie, kama Singida ilikuwa imefichwa kwenye kisiwa fulani, sasa tumeshaifunua. Singida ndiyo hiyo, na waje.
Singida Gospel TV, Singida Gospel Online TV, hadi mbinguni. Tumefika mwisho wa interview yetu. Nakushukuru sana kwa kukaa pamoja na sisi, kutufuatilia, kusikiliza maneno mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Shukuru sana.
Tumeona moyo wako mzuri wa kuja kushiriki na sisi. Tumeona namna gani umetupokea. Sisi ni wadogo Singida Gospel, hasa mimi Aidan ni mdogo sana, lakini kwa kuwa wewe ni baba yetu, tunasema wewe Father Njangamba, baba yetu, unatulea, unatuchukulia kwa madhaifu ambayo tuko nayo, hata waimbaji pia unawabeba hivyo hivyo. Aisee, Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha kwa wakati mwingine tena Singida Gospel. Tumekufurahia sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina. Nashukuru sana.
Bye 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 bye.
Uliyetupa Singida yenye kuku wa kienyeji wazuri,